Nasema tena kama Dullah Mbabe amedondoka kwa mtoto nani Kiduku, toa Kiduku, tunawaambia Yanga watafute makapu ya kujiandalia siku tarehe 18. TFF kama anaweza kutolewa, waturudishie tarehe nyuma. Sisi tunasema msemo wetu sasa hivi ni show show, aturudi nyuma kama kieleweke. Watoto walisema wanafanya biashara, akajiita biashara. Sisi tukaandaa pesa kuja kununua biashara zao, kumbe wanauza nyanya, hawana msingi, wanauza masalo. Tunataka wanaofanya biashara Yanga wanasema na bilioni 2, tunataka bilioni 2 sisi show show. Sisi tunaambia Morrison alisema leo anawakera. Morrison kasema anawakera. Wamesema watamroga Morrison asicheze. Tunaambia watu wa Yanga hawana uchawi wa kumroga Morrison. Tunaambia Yanga hawana uchawi wa kumroga Morrison. Mimi nikiweka kikofia juu ya kichwa, Morrison anacheza mpira popote. Nasema mimi show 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 show. Kwa hiyo bwana, tunawaambia kabisa, ila tuna hiyo kero kweli ya tiketi, tunawaambia kabisa viongozi wetu wajitahidi. Sisi tunafika uwanjani mapema, tunaacha kazi zetu, tunakuja kuangalia soka. Leo watu wengi wameondoka, sisi tumekuja gari nzima, tumeingia bahatika kuingia watu watatu, tiketi hakuna. Kama kuna masuala ya kadi, kadi waandae mapema, kadi za kuingilia uwanjani, kadi ziwe nyingi. Sawa bwana. Sasa hivi watakuwa tuambie vituo gani wanauza tiketi.
Bwana, habari yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Habibu Osman Bigi Bigi wa Simba, mzee wa kuwakera.
Bigi wa Simba, unaelezeaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo mimi naamini leo nimefurahi kuliko siku zote. Kwa sababu juzi tumetoka na matokeo mabovu Morogoro, yalituuma. Lakini leo kila mshabiki aliyokuja Taifa, aliyokuwa kwenye banda la video, aliyosikiza redio ka enjoy kwa mpira safi uliopigwa. Mimi siwezi kuingilia tu uongozi kuweka kiingilio 3000, lakini kwa pira hili thamani yake sio 3000. Hili pira thamani yake sio 3000. Hili pira linapigwa Amerika Kusini baba, Brazil, Mexico. Pira sio la kawaida baba. Na ndio maana sisi tumewambia sisi ndio wenye uwanja huu na tunajua kuutumia. Sasa tupate goli dakika 86 kama Yanga. Si umeelewa? Si ukija hapo umekula ndogo 3 4. Lakini Yanga anacheza hapo papatu papatu mpaka dakika 86 mashabiki wanaondoka ndio anapata goli.
Na watu wana mikono mipira
Sare hapo anapata, naomba mpira uishe. Alafu wanaongea ila kushindana na sisi hawawezi. Na ndio maana sisi hatuongei sana, sisi tunaongea kwa vitendo. Tunapiga mpira mwingi, tunakupiga goli nyingi. Alafu nakwambia tuonane tarehe 18 mwezi wa 10. Ushaelewa? Tarehe 18 mwezi wa 10. Hatuambii kitu mheshimiwa.
Ushindi huu tutegemee kuona na mikoani au itakuwa ni kwa hapa tu da?
Kikubwa kama kocha wetu mwenyewe ameona kikosi gani akipanga kinampa mpira mzuri. Mimi naamini yeye kwa sababu si timu tunayo. Si umeelewa? Yaani swala la kocha tu akiamua nipange kikosi hichi, matokeo sisi tunapata popote pale. Japokuwa ligi ni ngumu, lakini sisi tuna asilimia kubwa ya kushinda kila game. Yeah.
Unamwonaje Azam ambaye anaongoza ligi? Inaonekana kuna surprise inakuja.
Ligi sio Azam, ligi kaongoza hadi KMC. Hao wanashika tu nafasi, si ndio wenye kombe letu yani.
wapigie picha kabisa, misimamo wapigie picha
Alafu si ndio tunakuja yani. Kwamba hao waliokaa kama wanaona wanaongoza kwa muda wachukue picha wahifadhi kama kumbukumbu, lakini sisi tunakuja tunakaa milele na tunachukua.
kabisa,
Sisi tuna miaka 7. Tushachukua 3 bado 7 kwa 10.
bado za back to back.
Tunachukua back to back mara 10 ili kombe baba.
Mambo safi, unaitwa nani?
Poa, mambo. Naitwa Mercy.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Una furaha gani ushindi wa leo?
Kwa kweli nina furaha sana. Yaani leo Simba amenifurahisha sana. Yeah.
Tumeona mpira ambao umechezwa, burudani ambayo tumeweza kuipata. Matarajio yako yapo wapi mwisho wa msimu huu?
Yaani matarajio yangu ni kwamba Simba tunaenda kuwa juu zaidi yani. Yeah.
Na una jambo gani la kuambia wapinzani wenu?
Yaani wapinzani wangu wajipange. Yaani kwa kifupi yani wajipange. Kwa sababu yani vikosi vilivyopangiliwa yani ni shida. Yeah.
Una jambo gani lingine labda la kumalizia? Tarehe 18 ya mwezi wa 10 unacheza na Young Africa.
Yaani mi uwanjani niko kuanzia saa 2 kamili. Yeah. Wajipange tu.
Sawa.
Yeah.
Bana.
Bwana, fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mohamed Guli.
Unauelezeaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo bwana tuliutarajia kabisa, kwa sababu tuliuhitaji na tumeupata kwa uwezo wa klabu yetu jinsi ilivyo. Yani mpira ulikuwa mzuri, burudani, kila mtu kafurahi, hamna ambaye ametoka amesononeka. Na ambao ndio mpira tulikuwa tunauhitaji muda mrefu. Kwa hiyo ndio unarudi mpira wetu wa Simba. Ule mpira wa Simba ndio huu tulikuwa tunauhitaji. Tunachotaka sisi sio ushindi tu, lakini timu nayo ionyeshe uwezo, performance yake ionekane, ili kwamba goli tunalipata lakini uwezo tunao. Lakini sio upate goli uwezo hauonekani, hakuna faida katika timu.
Msimu umekuwa mgumu sana kwa sababu wewe unavyoshinda na Azam leo ameweza kushinda, watu wana pointi 9. Unaonaje msimu huu?
Hilo ni kawaida, wala usio na wasiwasi nao. Huu msimu ni mwepesi sana. Azamu kushinda yeye wala hakuna shida. Tunachotaka tunakoenda ni mbele. Si wameshinda nyuma hapa, huko mbele ndo tutakapokutana. Kwa sababu sasa hivi hili pipa ndo limewaka ili baba. Ili alizimiki wala hamna mtu atakayeweza kulizima ili. Ili sio hapa wala nje tena. Kwa sababu kocha bado alikuwa anaangalia kikosi chake. Sawa? Sasa hivi kikosi kishajua sasa kikosi gani cha kuanza. Kwa hiyo yani hii sasa hivi ni burudani mwanzo mwisho. Yani wala usio na hofu yani mpira utaonekana burudani mwanzo mwisho.
Mtani wako alikusanya pointi 4 msimu uliopita. Safari hii unaonaje?
Wala simpigii mahesabu ile kupata pointi hata moja. Da bwana hapati hata moja. Kama alipata 4 hata moja hapati. Hiyo nitampiga ndani nje. Yani bila wasiwasi. Nitampiga ndani nje safari hii. Yani ana atakapotokea. Na ninamtamani kweli, yani tarehe 18 shangaa ameweka mbali. Hiyo ilikuwa iweke kuanzia tarehe hizi hizi. Mwezi huu wa 9 wangeweka hii shughuli waipate. Lakini wameweka tarehe 18, lakini hamna shida. Nakutana naye kwa ajili ya kazi moja tu. Yaani yule mimi ni naye na nina shida naye kweli hata kesho yule. Yani yule ndio shughuli yangu iko pale. Wala hakuna shida. Tutakutana tutampa shughuli yule. Na ubingwa tutatangazia pale. Yani pale hakunaga shida. Pale kwetu. Yule safari yani ataongelea kitu kitakachotokea. Atapata tabu sana. Na kitu kingine ninachotoa ushauri kidogo au kwa nani, kwa viongozi wa michezo TFF, kwa sababu imekuwa shida sana kwenye swala la kadi. Kadi kidogo limekuwa shida kwa sababu upatikanaji wa kadi leo imekuwa shida sana. Watu walikuwa nje walikuwa ni wengi kuliko walikuwa ndani, na wengi wamekata tamaa wamerudi. Ina maana wale kukata kwao tamaa tayari kishaikosesha klabu mapato. Kwa nini hivi vitu vinavyofanyika vinavyoanzishwa wajiandae kwanza kabla hata hawajaanza kuvifanya, na waeke basi hata nani kwamba hiki kio kimeshindikana, basi mbinu nyingine ya kuweza kuwa vilabu viweze kupata mapato yake, kwa sababu watu wanakuja wanakata tamaa, wanaondoka zao kwenda nyumbani, bwana kaangalia kwenye TV. Na isitoshe kuna watu wanatoka mikoani, sio kwamba wote wanaishi Dar es Salaam. Mtu anakuja hapo kutoka mikoani anaingia hapa saa 8 au saa 9. Maana yake anajua kaza nikiingia nitakata tiketi nitaingia zangu uwanjani. Anafika hapa bado anakosa tiketi. Hii inakuwa changamoto. Kwanza isitoshe mtu katoka mbali, amekuja hadi hapa kwa ajili ya kuangalia burudani, burudani yenyewe haioni, faida yake nini? Kwa hiyo hivi vitu kidogo waviweze kuviangalia changamoto hii. Hii changamoto imekuwa kubwa sasa hivi kwa sababu upatikanaji wa tiketi imekuwa shida. Nashukuru sana ndugu zangu.